Masuala ya bangi tuachane nayo, lakini tusalie kwenye kaunti hiyo ya Kajiado ambapo huduma za usafiri eneo la Ngong kaunti ya Kajiado zilitatizwa kwa muda Alhamisi baada ya wahudumu wa matatu kuandamana wakidai mabadiliko kadhaa katika sekta ya uchukuzi mji wa Ngong. Wahudumu hao wanadai kwamba sekta ya matatu katika mji wa Ngong imekosa mwelekeo na sasa wanataka kuwepo na utaratibu ili kuwawezesha kutoa huduma bora kwa abiria pamoja na mazingira bora kwa wahudumu wa matatu.
In this industry today tuna feel na tunaona ni kama national government na county government na NTSA wametu neglect. Kwa nini nasema wametu neglect? Tunafikiria ndo biashara ikuwe fair, lazima price ikontroliwe, but sahii tunapata sacco ina control price kivyake venye nataka. Kuna sacco inabeba 50 bob, kuna ingine inabeba 70 bob, kuna ingine inabeba kulingana venye nataka.
Kitu ya kwanza mimi naongelea workers. Vijana wetu wanateseka, ma young investors, gari zetu zinachotwa. Juu pia ama director hizi sacco kubwa kubwa wameleta magari mingi sana. Sisi young investors si tunachotwa gari zetu. Juu ukipata kama ule director, mimi nikiendea gari napeleka kwa sacco yake. Lakini sasa kama huyo director, kama ukiangalia kama hii Super Metro, hii sacco wako na magari mingi na wanakuja wanaharibu bei. Sasa wakiharibu bei, sisi young investors tunakuja tunaumia.
Tukiachana na mizozo ya matatu, tuelekee Tana River ambapo vijana eneo